Ikiwa leo ni siku ya pili ya utekelezwaji wa zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la kudumu kwa kutumia mfumo wa Biometric Voters Registration, bado zoezi hilo limegubikwa na changamoto mbalimbali ikiwemo utaratibu mzima wa kujiandikisha pamoja na mashine zinazotumika kuhifadhi taarifa za wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Kamera ya Channel 10 imetembelea maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na kujionea hali halisi ya misululu mirefu ya watu waliofika katika vituo hivyo. Hapa ni kituo cha Misewe kata ya Liwiti. Channel 10 imebaini changamoto mpya kwa siku ya leo ambayo ni nishati ya umeme wa jua ambao mawingu yanapotokea basi mashine zinatetereka.
Ningetengia zote nisinge kuwepo na mashine iko moja, ndio mashine ziwe mbili, sababu ndio tumeacha majukumu yetu kwa ajili tupate huduma leo, lakini mpaka sasa hivi wengi kutoka soko moja tuko hapa, sasa hivi tuko hapa.
Mwanzo ilisha charge mashine, kwa ndio maana tukaomba umeme, lakini mashine ipo sana, inafanya kazi vizuri, ila tu mara kwanza ilisha charge.
Nako katika kata ya Liwiti mtaa wa Amani, wananchi wa eneo hilo wamesema kuwa wamechelewa kuanza kujiandikisha kutokana na tatizo la kukosekana kwa nishati ya umeme na kulazimika kuomba kwa nyumba za jirani.
Wengine tumekaa mpaka saa 10, mashine ziligoma, mara wa search network, mara nini, yani mambo kibao ambapo yalichelewesha muda na kusimamisha shughuli za watu wengine.
Waandishi wanaoandika hapo wachache. Hizo BVR sijui kuna mwandishi, kuna mtu wa kutype, sijui wa kufanya nini, vitu kibao. Sasa unakuta wengine wanalipwa wamekaa huko. Kwa nini hao wanawaonea hao wenye elimu zetu za mfoda saa 7 ndo wanakesha hapo?
Kazi kweli imeanza saa 5, tulikuwa tuna shida la umeme, ila tatizo la umeme limeshatatuliwa. Sasa shida iliyopo ni ndogo tu, slow, mashine ziko slow. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda nao hao 100 tukamaliza kutokana na nini? Mashine zikiwa ziko active, kwa sababu ndo tumeanza muda si mrefu sana.
Mtazamaji wa Channel 10, hiki ni kituo kimojawapo cha kuandikishia wapiga kura, lakini kimezua sintofahamu miongoni mwa wananchi wa eneo hili, kwani mashine iliyokuwepo hapa imedaiwa kuwa ilikuwa ni mbovu na imeondolewa. Mpaka sasa wananchi wako hapa bila kufahamu hatima yao. Nikiripoti kutoka hapa Tabata Liwiti jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.